Yaani mume wangu mpaka najihisi vibaya, sio siri. Hivi unajua mimi nilihisi baada ya ule ugomvi tuliopelekana kwa mwenyekiti, yani sikutegemea kama angekuwa na moyo safi hivi. Kwa sasa hivi mume wangu huyo Makwi ni zaidi ya rafiki. Amekuwa ni ndugu yetu sasa kwa sababu ametuokoa kwenye hii aibu mume wangu. Nilikuwa nashindwa hata kutoka nje mimi. Na hofu yule mama asije akanikuta mbele za watu akanizalilisha mume wangu.
Na hapa jioni nampelekea mama kodi yake, na mimi ataipokea, na hiyo iliyobakia nitajichanga changa nitammalizia.
Basi baba, ndo usijibweteke tena. Tafuta pesa, mpelekee rafiki yako, tudumishe urafiki ambao huu ndugu ambao tumeanzisha. Na hiyo inayobakia ya miezi miwili, tafuta mume wangu mpelekee yule mama tumalizane naye ili na sisi tuishi kwa amani sasa, na mimi niweze kutoka nje nikae angalau na watu nizungumze kwa amani mume wangu. Maana hali ilikuwa ni mbaya hasa kwa upande wangu.
Ondoa shaka kwa hilo, nitafanya hivyo. Na naamini leo na mimi pia nitapiga vitu vyangu kwa uhuru bila shida yoyote, yaani kwa uhuru sana, sintogongewa gongewa wala sintosumbuliwa.
Vitu gani?
We naye uvijui?
Sitaki. Yaani na vitu vyote hivi alafu sitaki kabisa.
Ah, we naye vitu vya wazungu hivyo, vitu vya wazungu hivyo.
Sitaki bashani bana. Sisi nakwambia sitaki lakini.
Mama,
Be baba.
mimi mama nimekuja na rafiki yangu hapa, japo tulikwazana kidogo, ila tukawekana sawa, lakini hicho sicho kilichonileta hapa mama. Kilichonileta mama ni kuhusu deni lake unalomdai. Mimi kibinafsi nimekuja kumtetea. Nimekuja mama na miezi 4 ajili ya kumsaidia kama rafiki yangu.
Kwa kweli sijui kama itawezekana, maana nimeshawahi na kutafuta dalali anitafutie mtu wa kupanga kile chumba kule, kwa sababu huyo kijana huyo mpaka miezi imefika 6, kila nikienda ananijibu ovyo ovyo, kila nikienda namkuta ametoka eh? Mara yani anakuwa mjanja mjanja tu, yani zalau zalau tu sana eh? Sasa kwa kweli mimi kulingana na hali hiyo, kwa kweli nimeshaona hafai.
Sawa mama, najua yote hayo yalitokea kwa sababu alikuwa hana hela, lakini angekuwa na hela mama, angesha kulipa muda mrefu, na ndio maana mimi nimeamua kumsaidia kama rafiki yake. Nimemtolea hiyo miezi 4 mama, kwa kukuomba.
Kwa kuwa umejitetea sana, itabidi mimi nichukue hicho kiasi, lakini tamwangalia mwenendo wake utakavyoendelea. Kama ataendelea tena na tabia hizo za dharau dharau kwangu, kwa kweli itabidi sasa mimi nimhamishe na nimfukuze kabisa pale.
Unajua mama, mimi nilikuwa kipaumbele sana kwa ajili ya kumsaidia huyu jamaa wangu. Lakini nilikuwa nakuomba mamangu msaidie kwa sababu unajua kama akitoka pale mamangu ataenda kuishi wapi?
Kwanza wewe ndio umesababisha deni la nyumba yangu lifike miezi zote hizi, kwa sababu wewe umekuwa ni mtu wa kumtetea tu wakati wowote, yani miezi zinafika wewe unamtetea mama, mwache mwache eh? Ina maana mimi sasa nitaishije sasa? Yaani nasema hivi, sasa hivi nakubaliana na hiyo pesa ya miezi 4, lakini hilo deni lisiendelee sasa. Itakapofika hizo miezi mingine hizo, ili kukamilisha 6, awe ameshanipa hizo miezi zangu mingine. Sasa
Lakini mama, nakuomba mwachie akae.
sawa, mimi nitaendelea tu kuwavumilia kwa sababu nyinyi ni kama watoto. Kwa hiyo leta hiyo pesa uliokuja nayo, Nyingine mfanye hima mniletee hiyo pesa.
Sawa mama, nimeshakuelewa, lakini pesa nilionayo ipo kwenye simu. Sasa sijui nikakutolee au aidha nikutumie kwenye simu yako kama inawezekana.
Imekuwa tena kunitumia kwenye simu. Mambo ya simu unajua tena sisi wazee ni usumbufu. Ikienda kule utakapotoa inapungua. Kwa kweli mimi sikubaliani.
Ah,
Inabidi tu uitoe kabisa unipe tu hela yangu iliyokamilika.
na hata kwenye simu inawezekana kwa sababu nakutumia na ya makato pia.
Sawa. Basi unaweza ukatumia hiyo hiyo namba yangu ya laini ile namba 2.
Sawa mama.
Asante sana mama yangu kwa kunisamehe. Na sio kwamba nilikuwa najificha au nakimbia. Nilikuwa naogopa nikikutana na wewe nitakupatia nini? Mfukoni kweupe, sina kitu cha kukupa. Ndio maana nilikuwa nakukwepa mama yangu. Lakini nashukuru kwa kunisamehe na kunistiri kama mtoto wa mwenzio.
Sawa baba, mimi nimekuelewa, nimekusamehe, lakini siku nyingine jitahidi kuwa muwazi. Kukimbia sio sababu. Heshima ni kitu cha bure sana, usije kajirudia tena hiyo.
Sawa mama yangu, haya makosa hayatojirudia kamwe. Nitajirekebisha. Nitaenda kupambana na ile deni lako lilobaki nitalimaliza lote mama yangu. Asante kwa kunisamehe.
Haya, asante, nimekusamehe mwanangu.
Sawa mama.
Tena
Tena wewe. Tena unikome sana wewe. Hivi unanipigia mke wangu una akili? Unajua nimegharamia kiasi gani? Yaani wewe.
We, pumbavu tulia.
Ana akili mwenyekiti.
Take two bwana. Unajua tunacheka.